E bwana, zikiwa zimesalia siku kadhaa kuelekea mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Azam FC, kumekuwa na sintofahamu juu ya Zanzibar Finest Feisal Salum, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakidai kuwa sio nyota tena wa klabu ya Yanga bali ni mali ya Azam FC, na huku wengine wakidai kuwa hizo ni mbwembwe tu kwa ajili ya kuwatoa Yanga mchezoni kuelekea mechi yao ya Jumapili dhidi ya Azam. Sasa hii leo tutakuelezea hali inayoendelea na namna viongozi wa Yanga wanavyolizungumzia swala hili. Kwa taarifa zilizopo mpaka hivi sasa zinaeleza kuwa klabu ya Azam FC imeripotiwa kukamilisha usajili wa kiungo fundi wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Feitoto baada ya nyota huyo kuvunja mkataba na miamba hiyo ya Jangwani. Feitoto ameripotiwa kuilipa Yanga kitita cha shilingi milioni 112 ili kung'oka Jangwani, ambapo katika pesa hiyo shilingi milioni 100 ni kama pesa za usajili na shilingi milioni 12 zilizobaki ni kama mshahara wa miezi mitatu ijayo. Hivyo kutokana na kulipa pesa hiyo, Feisal amenufaika na haki yake ya kuvunja mkataba kwa kuilipa klabu pesa za usajili ambazo ni shilingi milioni 100 na walau mshahara wa miezi mitatu ambazo ni milioni 12. Ukiachana na taarifa hizo ambazo zilizopo mpaka hivi sasa, kwa upande wa viongozi wa klabu ya Yanga pia nao wamelizungumzia swala hilo, ambapo viongozi wa klabu ya Yanga imeripotiwa kuwa wamezirejesha pesa za kuvunja mkataba kiasi cha shilingi milioni 112 zilizolipwa na mchezaji Feisal Salum, ambapo kisheria na kiutaratibu Feisal hayupo sahihi. Ukisoma kipengele cha 18 kifungu cha kwanza kuhusu kuondoka, wameweka wazi kwenye mkataba, ambapo inaelezwa kuwa Feisal hajafuata hata kifungu kimoja, na ukipitia kuhusu contract termination as per FIFA bado Feisal amekwama. Hivyo Feisal kama ni swala la kuvunja mkataba na Yanga bado hajavunja mpaka hivi sasa, na imeelezwa kuwa klabu ya Yanga tayari imemwandikia barua mchezaji huyo na kumtaka azingatie mkataba baina yao, huku viongozi hao wakiziandikia mamlaka husika kuhusiana na sakata hili linaloendelea. Je, unahisi Feisal ataweza kufanikiwa kwenda Azam? Tuweke komenti yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.